Ses forces de défense et de sécurité, au nom du président du Conseil.
Hiki ni kikosi cha idara ya forodha katika taifa la Niger, ambapo imebainishwa kuwa kikosi cha idara ya forodha katika taifa hilo la Afrika ya Magharibi kimefanikiwa kukamata pikipiki 602 zilizokusudiwa kwenda kutumiwa na magaidi. Taarifa iliyotolewa imebainisha kuwa pikipiki hizo zilikusudiwa kuimarisha uwezo wa makundi ya kigaidi yenye silaha, kuendeleza hali ya hujuma na kupandikiza chuki miongoni mwa watu katika taifa la Niger. Waziri wa mambo ya ndani, usalama wa umma na utawala, Jenerali Toumba alisema wakati alipotembelea ofisi ya forodha kwenye benki ya kulia iliyopo Niamey kukagua vitu vilivyokamatwa. Katika maelezo yake alibainisha kuwa pikipiki hizo 602 zingeweza kusafirisha watu hadi 1000, ambayo ni sawa na kikosi kizima ambacho kingetumika kufanya mashambulizi dhidi ya raia. Kwa nyakati tofauti, taifa la Niger limekuwa likipiga marufuku matumizi ya pikipiki katika baadhi ya maeneo kutokana na pikipiki hizo kutumiwa na magaidi katika kutekeleza hujuma zao. Mwaka 2021, katika eneo la magharibi mwa taifa la Niger, eneo la Tillaberi lilishuhudia serikali ikiondoa katazo la wananchi kutotumia pikipiki, katazo ambalo lilikuwa limewekwa na serikali katika eneo hilo ili kuzuia shughuli za makundi ya kigaidi ambayo hutumia pikipiki katika baadhi ya maeneo kutekeleza hujuma zake dhidi ya raia. Lakini sasa inaelezwa kuwa ni mafanikio makubwa kwa pikipiki hizi kukamatwa, kwani inaonyesha ni kwa namna gani serikali inaendeleza jitihada zake katika mapambano dhidi ya vikundi vya kigaidi vinavyofanya mashambulizi katika taifa la Niger.